Angalia yaliyojiri jijini Dar es Salaam. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ametoa wito kwa Watanzania kushirikiana na serikali kuwarekebisha kitabia wafungwa wakiwa gerezani na baada ya kumaliza vifungo vyao ili kuwa na jamii yenye maadili.
Waziri Nchemba amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua bodi mpya ya taifa ya parole inayompa fursa mfungwa kutumikia kifungo chake nje katika jamii, huku akiwataka wafungwa wanaonufaika na mpango huo kuwa na nidhamu.
Watanzania wote na taasisi zote za kiserikali na mashirika ya kidini kuona namna ya kushirikiana na serikali katika urekebishaji wa wafungwa wakiwa magerezani na baada ya kumaliza vifungo vyao, hasa hawa ambao tumesema tunawarudisha kwenye jamii na wanaendelea na shughuli zao. Aidha, nitumie nafasi hii pia kuwaasa wafungwa wote, wanufaika wote waliobahatika kupata fursa ya kunufaika na mpango huu wa parole kuwa na nidhamu na kukubali mafunzo ya urekebishaji waliyoyapata.
Wa bodi ya Parole Taifa Augustine Mrema ametoa wito kwa uwepo wa elimu ya uraia kwa jamii ili kutekeleza dhana ya parole.
Bodi hii ikitaka kufanikiwa, serikali ikitaka kufanikiwa, tukazane sana na elimu ya uraia, tuongee na watu wote ambao ndio chanzo cha kukamatwa, kwenda polisi, kwenda mahakamani, ili hao wafungwa wasiendelee kujazana magerezani.
Katibu wa bodi hiyo, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini Dr. Juma Malewa, katika kipindi cha miaka 17 cha uhai wa bodi ya taifa ya parole nchini, amesema ni wafungwa 4815 walionufaika, huku 25 wakirejeshwa mahakamani kwa kukiuka masharti ya parole.